Amekwenda RS nani Belouizdad ameipeleka nusu fainali, na sasa hivi wanaenda kucheza tena nini nusu fainali, anaelekea kucheza nini fainali. Kwa hiyo ndio ujue kwamba Simba hakuna mchezaji mbovu, isipokuwa proto kutuza kiutawala zilikaa vibaya, ndio matokeo yake tukafanya nini, tukawapoteza wachezaji wetu. Leo napomzungumzia Mukwala, sawa, mpaka sasa hivi kacheza mechi 9, ana goli 7, ana assist 4, sio, umeelewa? Lakini hapa alipokuwepo tulikuwa tunaambia Mukwala nini hafai, si ndio? Kibu Dennis mpaka sasa hivi kacheza mechi 6, ana goli 3, ana assist 4, anawaka, ni wa moto hatari. Waarabu wanalala wanalambishwa nyasi. Joshua Mutale alikule sasa hivi wamempa jina la Messi anapowapekecha Waarabu kule. Kwa hiyo Simba, Fabrice Ngoma ndo naoza wa El Ittihad. Umeelewa? Ukimwangalia Bakari Sari ndio naoza wa JS Kabylie. Hao wote vyuma vyote vimetoka Simba hivi. Kwa hiyo Simba hakuna kitu kibovu kinachofanya nini? Kinachopitia Simba. Si umeelewa? Si, lakini kikubwa ni utawala tu ulikuwa umekaa vibaya, lakini kwa sasa tuko vizuri, na ndio maana unaona vimeletwa vyuma. Sawa, eh? Kuna mwamba mmoja anaitwa Jeruti anafanya vitu vya hatari, katuletea mtu anaitwa Loemba. Sawa, eh? Dickson Job tangu aanze kucheza mpira hajawahi kukaa majeruhi miezi 6, lakini baada ya kukutana na mtu anaitwa Loemba tayari yuko kitandani sasa hivi. Msimu unakuja, si umeelewa? Kakutana na chuma, si umeelewa? Haura juzi mchezaji wa nani wa TRA katenguka nyonga, hivi ninavyokuambia yuko hospitali. Haujaiona nyonga imekatika, si umeelewa? Kwa hiyo Kibabage ukienda ule upande wa kushoto kuna mtu ana nani ule Chobwebo, unamjua Chobwebo? Chobwedo. Chobwedo mpaka hivi ninavyokuambia yeye mwenyewe anahojiwa, anakuambia yule Kibabage sio mtu wa kawaida. Akubali akuruhusu uende upande wake wa kushoto. Anakulazimisha urudi wapi? Urudishe back pass. Chobwebo mpaka ametolewa. Lakini na Yanga alikuwa man of the match, lakini huku Simba dakika 60 imemtosha Chobwebo huyo, anapelekwa wapi? Anapelekwa nje. Yule ndo Kibabage, ndo namba 3, ndo bright future. Sawa, left back wa timu ya taifa kwa sasa. Huwezi ukampanga beki huko anatuatua matobo afu ndo mweke.
Na ndio maana amechora tattoo.
Yeah?
Ndio maana ameenda kuchora.
Yaani ndio ujue kwamba yule anaipenda Simba, kalichora Simba nyuma huko mgongoni. Sasa kama wewe uliumia na tatuu ya mkononi ndo akaamua mwili mzima sasa uchore matatuu ili bwana Ally Kamwe uendelee kuumia. Sio, umeelewa? Kwa hiyo yule ndo Kibabage, ile ndo black light yani left back. Sawa, national team kwa sasa na Simba Sports Club.
Na pengine kuanza kusajili mapema huku Simba inajiandaa na michuano ya kimataifa CAF.
Timu bora huwa zinasajili mapema. Leo unaweza kukuta Real Madrid. Real Madrid wakimtaka mchezaji sasa hivi mwaka mzima. Sawa, mchezaji analipiwa, anafanywa kila kitu hapo anaendelea kukaa kwenye timu yake. Sasa hivi sisi tayari. Yaani usajili sisi dirisha likifunguliwa ni kuwakilisha na kuwatangazia wana Simba. Lakini sajili zote sasa hivi zimeshafanyika. Yaani sasa hivi kuna vilabu vinatumia wachezaji wetu wakiwa tayari tumeshawalipa na tushamalizana nao. Lakini ameambiwa endelea kumtumia ila asiwe majeruhi, umtumie vizuri. Kuna mchezaji mmoja mkubwa sana akaiweka Azam mabegani. Tushamalizana naye. Wako wawili pale. Kuna mmoja watu wa ndani hao.
Wa ndani.
Wameibeba Azam wameiweka mabegani, tushamalizana nao.
Factor.
Ma X Factor hao. Sio, umeelewa? Kuna ukienda Ali nani Ali Hilal nani wale? Omdurman wana wachezaji tena wawili wa Simba tushamalizana nao. Wanaendelea kuwatumia kwenye klabu bingwa na nini na kwenye ligi. Si umeelewa? Unamjua Fofana? Unamjua Kamugisha?
Huyo anahusishwa na Yanga.
Wewe yani mwaka huu kuna balaa Arusha Yanga. Yanga ana hela kumsajili mchezaji bwana. Kuna wachezaji wanaishi kwa kumilikiwa na mabosi ambao wenye utajiri mkubwa. Maanake kuna tajiri alafu kuna bilionea. Sisi timu yetu inamilikiwa na bilionea. Alafu hayuko peke yake, kuna wamba wawili wengine. Kwa hiyo mabilionea ndio wanaimiliki Simba kwa sasa. Kwa mchezaji yoyote tunaomtaka tunamleta. Si umeelewa? Na mwamba Jeruti tumeshamwambia tunahitaji mchezaji ambaye ni kipenzi chetu. Mwaka jana tulimkosa kosa, mwaka huu tunamhitaji. Tayari biashara imeshaambia bibi, usiwe na wasiwasi, chumba hicho kifanya nini?
Amewaletea
Wewe wahimize wana Simba tu, nawaambie wasinunue jezi feki, wanunue jezi OG ili tuweze kutelekeza hayo yote tuliyofanya nini, tuliyoahidi.
amewaletea hilo hilo.
Nani? Ino Luemba si msimu wa mwaka jana, yule mkataba wake wa miaka 5 ana makubaliano na Simba kila msimu lazima alete mchezaji huyu. Kwa ndani ya miaka 5 atakuwa ameleta vyuma vingapi? Vyuma 5.
Kwa maana hivyo bado hajakata ile kiu ya mashabiki wa Simba kupata mchezaji.
Tayari mmoja sikashaletwa. Ina maana mwakani sasa tunamhitaji sisi Fei Sufi Faisal Salum mtoto. Si umeelewa? Yaani hiyo ndo Simba.
Na kwa sababu pesa ipo, boss kubwa, sisi hatuna wasiwasi, kila kitu kitaenda sawa. Simba sio timu ya kawaida msimu unaofuata.
Kwa kumalizia sasa, kwa Mpanzu, unatamani kuona gari lake likiwaka zaidi akirejea hii awamu ya pili? Kwa maana sasa hivi ana goli 2 na assist jumla na ana mchango wa magoli.
Mpanzu mpaka sasa hivi kashafikia 65%, bado 35 tunamdai, na uhakika, umeelewa bwana, zitarudi zitakwenda katika 100 ile ile iliyokuwa mara kwanza. Mpanzu yule tuliomaliza naye ligi hivyo, pata picha, Mpanzu yule tuliomaliza naye msimu mwaka jana, timu inakwenda fainali, alafu unakutana na yule Haura, alafu unakutana na Ribe Segwe, wote wamewaka, alafu pale mwalimu limejitutumua, chini yake hapa kuna Faisal, alafu chini kabisa kuna Chama. Wewe hiyo timu anakufa mtu goli 9 hivi. Sio umeelewa? Sio umeelewa? Kushoto huku Haura, kulia huku Libese, katikati pale namba 10 anawekwa Mpanzu, chini hapa kuna Faisal Salum mtoto. Umeelewa? Unaweza ukaamua ukacheza na post nambani Chama ukamwambia ingia ndani ba. Hiyo lazima upigwe goli 8 9. Ndio Simba inayotengenezwa sasa hivi. Afu nyuma kuna kitasa kilichoshindikana Afrika. Ukimwona beki anakuwa beki bora barani kwenye mashindano ya AFCON. Anakuwa beki bora mara mbili mfululizo kwenye ligi ya South Africa. Huyo beki sio wa kawaida. Yule ndo anaitwa Rushine De Reuck. Kama hujaenda shule huwezi kutamka jina lake huyo. Watangazaji, wachambuzi wengi, mfano kama wanakuta kama yule nani chuma cha Mjerumani hawezi kumuita Rushine De Reuck.
Anamuita.
Anakuambia Rushine Duluku. Ambukile hawezi kutaja jina la Rushine De Reuck. Wewe vipi babu?
Kwa kumalizia sasa, wakati nyie mkijipanga, wenzenu wanakalishana vikao vya kutathmini mwenendo wa kikosi chao, na tumeona amemwongeza mwalimu ambaye alikuwa mkurugenzi wao na sasa anakuja kama kocha msaidizi.
Mimi nilivyoona ile post ya ile meeting room ya bodi. Sasa nilijua tu kama hamna kikao cha bodi pale. Pale kuna kikao cha kudiscuss wale makocha. Lakini mbaya zaidi kile kikao kilikuwa cha kuvunja mkataba wale makocha. Wale makocha mkataba waliingia nao mkataba miaka 2. Sio ndio kwanza wametumikia miezi 6. Sawa, kwa hiyo wanadaiwa mmoja na nusu. Kwa hiyo sasa ili waondoke wale mabwana wanataka hela zao. Hawataki habari za kijingajinga, wanataka fedha. Sio wao washa kuona kocha anapelekwa kwa mkopo. Sasa kwa mara ya kwanza kikao cha Yanga kinataka kumpeleka kocha kwa mkopo. Kocha, bwana Daudi ushakuona kocha anapelekwa kwa mkopo. Mkopo anapelekwa mchezaji. Kocha amenywa puuzi ni? Yaani mtupeleke sisi kwa mkopo wapi? Hakuna kitu kama hicho, vunja mkataba tupeni vyetu. Hela hakuna. Kama una hela ya usajili utakuwa na hela ya kuvunja mikataba ya makocha. Yaani utoe bilioni 2 uvunje mkataba wa watu watatu, alafu utoe tena hela usajili tena kocha mwingine. Imeshindikana. Kwa alichokifanya kama alivyomfanyia Kaze kipindi kile. Unakumbuka Kaze alifukuzwa? Unakumbuka Daudi? Walimfukuza Kaze, lakini wakashindwa. Kaze akawa anataka hela yake. Walichokifanya wakaamua Kaze abaki wamuombe aendelee kuchukua mshahara wake ule ule, lakini wanamleta kocha mwingine, ndo akaletwa Nasreddine Nabi. Kaze akakubali akawa msaidizi. Sasa Kaze Mswahili, ngozi nyeusi, huwa mara nyingi inalizika, ikakubali. Lakini huyu bwana Pedro Pedro unajua maana yake?
Gonzalo.
Pedro ni Petro. Amini mpaka aone. Amami hapa siondoki mpaka nione hapa timu inaishia wapi, nipeni hela. Mkitaka niondoke nipeni vyangu. Patrick Mabedi anataka hela yake. Si umeelewa? Yule Pedro alikuja na msaidizi wake anataka hela yake. Kwa hiyo Yanga ndio timu pekee ina makocha wasaidizi watatu. Na sio kama wanakaa nao kwa kupenda, wameshindwa kuwalipa kuvunja nao mikataba. Kaongezwa na Mourinho. Pedro alikuja na msaidizi wake na wao wakamleta nani? Patrick Mabedi. Sasa hivi wamemuongeza Mourinho, maana yake kuna wasaidizi bado wangapi? Watatu. Hiyo timu sasa, haya, yule kazi ya walimu wasaidizi ni kutoa nini? Kutoa maoni na kumshauri yule bwana mwalimu mkuu. Hivi sasa atasikiza ushauri wa nani? Miruzi mingi huwa anamkimbiza mbwa kwenye window. Leo Mabedi ataongea hichi, Mourinho ataongea hichi. Haya, huyu mwingine anakuja nendo anayemwamini ataongea hichi. Unafikiri atamsikiliza nani? Timu ile inazidi kufanya nini? Kupotea. Lakini tatizo sio kocha. Tatizo Yanga wanatakiwa wavumilie. Hichi kipindi ni cha mpito kwao.
Kuna tatizo.
Wachezaji wamechoka.
Wanasema mwalimu haendani na nani?
Shida la wanayanga hawawezi kuongea ukweli kwa sababu wajua wakiongea watamgusa injinia, na hao injinia kipenzi chao hawawezi kumgusa, lakini kiuhalisia aliyebugi pale ni injinia.
Ndio aliyefanya nini usajili. Ingawa kuna clip sasa hivi inatambaa, Ally Kamwe kaisema kidogo, anadai kwamba uongozi haujahusika katika madirisha yote mawili. Ushawahi kuiona hiyo clip?
Nimeiona.